Nilijua tumekuja hapa hata ukae dadangu, tukae tu enjoy, tutoke, tu relax. Lakini naona sasa kama wao ndo wametuletea matatizo. Yaani hata hii likizo sisi nimechukua ya nini sasa?
Vita vyangu mimi ni vya chini kwa chini. Tutawapiga matukio hawa mpaka wenyewe watasema wanafungasha virago wanaondoka. Niachie mimi. Nishaingia mjengoni mpaka kitaeleweka. Nitakula sahani nao moja hawa mpaka waseme jamani, inatosha. Hakuna wa kung'oa nyumba hapa wala wakubakishiwa kiwanja. Si ndo anavoringia?
Alafu huyu Grace huyu. Yaani unajua dada, huyu Grace ndo kila kitu. Yaani choko choko zote ni yeye. Yeye ndiye anaanzisha kila tatizo humu ndani. Yaani kuwa na wifi kama huyo, yaani ni bora tu uwe huna wifi kusema kweli. Nimemchoka ni sasa hivi simtaki, simpendi.
Achana naye. Yule si unamuona kama ni wale wacheza vigodoro tu. Elimu yenyewe pale hana. Hali ya kuwa hiyo mdogo wangu tu na kazi yako anakuletea kidomodomo. Ungekuwa una kazi, ingekuwaje?
Benson naye hataeleweki. Yaani unavyoongea naye yuko mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu. Yaani hana hata cha maana anachoniambia.
Usimlaumu. Ye mwenyewe pale alipo ndo kama hivyo, maskini ya Mungu hajielewi. Tafikiri kawekwa kizimba vile. Na vipi yupo ndani?
Yupo. Yupo.
Tuingie kwenye mikakati mdogo wangu, sawa? Umenielewa?
Sawa. Usiku mwema.
Na kwako pia.
Mama.
Nakwambia hivi, umeolewa na Benson, ukuolewa na familia nzima hii, ukuolewa na familia ya Chikwende. Na kuomba acha kufuatilia mambo ya familia hii, fuatilia mambo ya mme wako.
Mama. Nimefuatilia nini tena?
Nakwambia hivi, acha kufuatilia mambo ya familia ya Chikwende, na ukiendelea kuifuatilia utakachokipata. Na uende ukamwambie huyo chawa wako aache mdomo. Sijui unanielewa? Na ukamweleze tena, alishawahi kuona mtu ananuka haja kubwa wakati haja kubwa haioni?
Mama.
Atanuka mavi mwili mzima, aache mdomo.
Mke wangu, kuna nini?
Nimechoka bwana. Nimechoka mamako.
Mamangu amefanyaje?
Yaani nimechoka ya maisha sasa hivi humu ndani. Mama yako sasa hivi ananitishia. Anadiriki kuitishia hadi familia yangu. Familia yangu sasa imemkosea nini? Familia yangu inahusika nini na mambo yetu?
Kivipi?
Benson anamwambia eti dada yangu ache kumfuatilia, la sivyo atamfanya awe anatembea ananuka kinyesi njia nzima. Sasa dadangu amemkosea kitu gani? Mbona mimi ndugu zako na watu wanaishi kwa uhuru, kwa nini wao wanachukia ndugu zangu? Nimechoka Benson, siwezi mimi. Sitaki.
Haya yote unayoona yatapita na yataisha kabisa.
Haiwezi kupita Benson, sitaki. Nataka talaka yangu.
Talaka?
Ndio.
Hivi Stella, unajua talaka ni jambo zito na gumu na jambo kubwa sana.
Unipe talaka yangu niondoke, au uitoe hii familia yako hapa ndani tubaki na maisha yetu.
Halo. Kishani, nakuomba kesho asubuhi upande basi uje hapa. Maana Benson ananichanganya sana. Na hali yangu kiafya sio nzuri. Haya mambo ya mizimu bwana. Na chanzo ni yeye. Fanya haraka sana iwezekanavyo. Kesho asubuhi uwe hapa. Aya sawa. Umenielewa? Aya.
Usiogope. Kuna maagizo tunataka tukupe. Huyu Grace aliyolala hapa sio Grace ambaye unamjua wewe. Tumekuletea Grace mwingine ambaye anafanana kila kitu na Grace. Sisi tumechukua injini tu, bodi tumebadilisha. Hii siri usije ukamwambia mtu yoyote, hata mwanao usimwambie. Watu wote watajua Grace ni yule yule, lakini sisi na wewe ndio tutatambua sio Grace yule. Grace mwenyewe tunaye kambini, tunamuandaa aje kuchukua mikoba. Grace, nyanyuka, usiogope. Grace huyu ana tabia kama Grace unayemtambua wewe. Kuanzia sasa utaishi naye Grace huyu mpaka hapo tutakapomrejesha yule Grace halisi. Umenielewa?
So video source. Yes. Mke wangu, kumbe uko hapa.
Ndiyo, hongera.
Asante. Niliamua kufanya surprise. Kwa hiyo nilijua uko chumbani, nije nikwambie twende sitting room. So kumbe uko unaniona.
Vizuri mume wangu.
Asante mke wangu.
TV nzuri. Sasa inabidi ufanye ununue na nyumba, maana nimechoshwa na hizi kero za kujenga kwenye kiwanja cha familia. Sawa mume wangu, nunua na nyumba, sawa?
Hivi mama, kaka Benson anajiona nani? Anajiona yeye ana hela sana kushinda wengine.
Kuna nini kwani?
Nadhani unakumbuka nilivunja TV yao. Kwa kuwa anajiona yeye ana pesa nyingi, kaenda kununua TV nyingine.
Ehe.
Kanunua na sabufa, sijui ndo sound bar.
Hayo vizungu vyenu hivyo. Ehe.
Sasa basi mimi nitakachokifanya, wakija kunichokonyoa wanichokonyoe, mama navunja vunja vyote hivyo vya ndani, vyote navunja.
Ha.
Sasa jiona yeye ndo yeye. Na wakija kushangaa tena naitia nyumba kibiliti.
Mke wangu, mimi nilikuwa natamani gari tulete mpaka hapa. Eh? Lakini
Jua.
wewe hujui huku tulipokuja huku kuna hela. Eh? Yaani wewe mkangu nitajie matatizo yako yote yanakuja kuisha huku.
Kwanza ulipe shamba langu bwana, lile tulodhulumiwa lenyewe lile.
Hilo linaisha. Hilo nalilipa vizuri na wakati wao wakitaka tuongeze kipande kingine cha pembeni tunaongeza.
Kweli?
Huku tunakuja kuchota hela huku.
Acha wewe.
Bonge la mgeti. Eh?
Na mimi nilijua leo padogo, kumbe pakubwa penye hivi hapa.
Sasa hapa ndo kwa mjomba wangu. Jomba langu lenyewe, yani kidogo tu limepata gari.
Kweli?
Kidogo tu limejenga. Eh? Yaani miezi michache tulishakuwa bonge la tajiri. Eh? Sasa angalia huu mjumba huu. Kijijini kwetu upati huu.
Kwa hiyo hii naona nakwambia, naona hii jumba nalionaga kwenye TV tu linaonyeshwaga ikulu wenyewe ile ikulu ile. Ikulu ile ikulu ya hapa kwetu Tanzania.
White House, White House wenyewe wanasema Kiingereza.
Kwa hiyo hii yenyewe na inaitwa White House.
Hii White House. Hii White House sababu kubwa ya kuitwa hivi ni kwa sababu mjomba wangu mimi ni mjanja mjanja. Mjanja mjanja. Na sio hapa. Mjomba wangu ana bonge la mduka. Duma Oji.
Hapa kweli tumekuja kuchota hela na kwambia.
Sasa hapa ndo penyewe sasa.
Wewe hapa tu ukitaka pambo, ukitaka pambo, ukitaka kila kitu unapata hapa kwa mjomba wangu hapa.
Humu ndani penyewe
Mjomba wangu ana mabiashara mengi. Ana duma ujiko pale nani wanasema aliniambia wapi vijana. Bonge la mduka eh.
vijana kwa wanauza vijana wenyewe au?
Sio kwamba anauza vijana, umeona sasa unanichanganya. Sio kwamba anauza vijana. Nimekuambia ana duka la vitu OG. Ukitaka mini malaba, ukitaka na majinzi unapata pale. Jomba langu hilo.
Kwa hiyo na mimi mwenyewe pale nguo napata mimi.
Sasa jomba langu kila kitu jomba langu.
Tende haraka nitaka nikaone hivyo vitu vyenyewe huko ndani.
Umeona sasa unasahau mpaka ukae wapi?
Sasa
Huku kila kitu kinaenda kwa professional.
kwa hiyo penyewe hapa tukikaa tu hapa mlango unafunguka wenyewe.
Sasa kwenye kufunguka hapa ni kama sisi ungekuwa unatujua mlango. Una sense eh. Ila sasa kwa sababu hautujui, itabidi tugonge tu hapa.
Okay.